Sasa nakumbuka nilivyoenda Dar, nakumbuka mchungaji Magembe siku hizo kuna siku alihubiri somo akasema kwamba kuboni poor is not your fault, but kudai poor is your fault. Na ile na mimi ndio maana mwanzo nilikuwa napenda sana shule, nikasema nimezaliwa kwenye familia maskini sawa, lakini sio kosa langu kwa sababu mwenyewe nimejikuta tu nimezaliwa. Ila nikifa maskini hiyo sasa itakuwa issue nyingine ya kwangu mimi. Na mimi ndo nilisimama nikasema Yesu ni naye na nguvu ni naye na Mungu nisaidie nisome nipambane ili nitokane na umaskini. Kwa hiyo nikawa Mungu anaendelea kunisaidia mimi, lakini pia nikawa naomba Mungu kwa habari hata ile nini ya familia kuwa tutoke kwenye ile familia ile nyumba za nyasi, milango hamna, umaskini. Kwa hiyo nikawa naomba Mungu sana. Lakini nashukuru Mungu kama nilivyosema tulikuwa nakaa karibu na ile hoteli. Kadiri tulivyokuwa naendelea na nikaokoka nikawa naendelea kuomba Mungu. Yule mbaba mwenye hoteli alinunua viwanja vyote jirani na ile hoteli. Mwisho wa siku akataka wahamishe watu wote wanaoishi kule. Akasema kwamba kuhamisha, akasema kwamba wapewe hela au wanunuliwe maeneo wajenge. Sasa baadaye mimi mzee wangu nilivyosema mtu kwa mwisho wa siku yule baba alienda akasema mimi nipe nini? Hela. Alipewa 500,000, alienda kule akaenda kilabuni kunywa pombe, karudi yeye na nguo ya ndani. Walimvua nguo za nje, walibeba baskeli mpaka na viatu. Sasa baadaye mimi sasa kipindi hicho nashukuru Mungu nimeokoka afu na akili nazo za Mungu na hivi za shule hivi nilikuwa nasoma. Baadaye nikamuita mama, nikamwambia mama sikiliza. Huyu mzee akipewa hela mwisho wa siku hakuna kinachokifuata, rudi kwenye maskini yule. Cha kufanya hapa tuende kumfuata yule mzee, atununulie uwanja na atujengee nyumba. Huyu mzee kama kumpa ampe hela tu ya matumizi, na hili swala tulisimamia sisi, sio yeye. Mwisho wa siku tukaenda mpaka yule bosi tukaongea naye, mwisho wa siku na kweli akafanya kama tulivyomuelekeza. Akanunua uwanja akatujengea nyumba. Kwa hiyo tumetoka sasa kwenye ile familia, tumerudi sasa kuja kwenye ule uwanja tukajengewa, tukapanda minazi, mazingira safi, nyumba, choo, bomba. Kwa mwisho wa siku baadaye sana mimi nikawa naendelea sana, mimi Mungu aendelee kutufungua zaidi na zaidi. Kwa hiyo baada ya pale nako nashukuru Mungu nilivyosema, na Mungu akaendelea kuokoa kwenye ile familia, mambo yakawa vizuri. Sasa kwenye maagano ya yule mganga kama nilivyosema ya kikafara, kila mwaka lazima yani miaka miwili mitatu lazima mtu afe. Ila kwa hiyo miaka mingine mpaka na huyo mtu mpaka anakufa ndo majanga kama ya hela, yani mnapoteza hela. Mnapoteza hela. Sasa baadaye ikafika sasa mahali kama unavyojua Mungu alishanisaidia na nimefunguliwa na kama hivi na nimesimama na Yesu na Mungu ametusaidia kiuchumi nini. Tunaendelea vizuri kimaisha hivi tofauti na ile mwanzo hii. Napata riziki hivi hela vya matumizi hata mgonjwa akiumwa. Sasa ikafika mahali majanga kitokea kule. Katika familia wote hela hawana. Wanakuangalia na wewe huwezi kuwaacha, ni familia yako. Kwa hiyo ikafika mahali sasa inabidi unatoa pesa mnaenda mnaokoa. Mtu anaumwa sijui mnaenda mnasaidia. Hivyo hivyo. Ikaenda. Sasa ikafika mahali ndo baadaye ndo Mungu kuja kufunga kama hivi mchungaji anapofundisha maagano masomo yake akawa anafundisha fundisha. Kama nilivyosema ashukuru Mungu tu nilivyosema kwamba yani huyu baba hata mke wake atakuwa anamjua Mungu zaidi. Sasa alipokuwa anafundisha fundisha na mimi nikavuta picha nyumbani. Nilipovuta picha nikaangalia na haya masomo anayofundisha nikasema haya ni yale. Sasa hapa nikaanza kumuuliza mchungaji. Nikamwambia mchungaji, familia yetu mimi unaijua na kama unakuja majanga kitokea sisi. Nikafika mahali nikamwambia sasa mchungaji tufanyeje ili ile hali itoke. Baadaye ndo mchungaji akanielekeza hapo cha kufanya, takiwa maombi, utoe na sadaka na maombi maalum. Akanielekeza mambo ya kufanya. Ukienda pale ongea na mchungaji mkafanya hivi na mfunge na kuomba hivi, akanielekeza kama haya. Nashukuru Mungu mwaka juzi nikaenda. Sasa hiyo mwaka juzi kipindi naongea na mchungaji ya, lile agano ambayo itakiwa ile miaka mitatu ilivyofika mtu afe, ilimlenga mdogo wangu wa kiume ambao katika wale watoto nilisema kwamba tulitoka mpaka tukawa na washambulia watu waliotaka kutuvamia, hasa mmoja wapo wa kiume ndio ilimlenga hafi. Na hafi kwa namna gani? Yeye alikuwa anaendesha bodaboda, afi kwa ajali. Sasa ashukuru Mungu kama nilivyosema, ukiokoka yani kama vile unakuwa mchungaji wa familia yako na Mungu anakutumia kwa ajili ya kukomboza familia. Na ndio maana shetani anajua, ndio maana anapinga sana. Kama mimi nilivyokoka kama vile nimekuwa lango la familia. Na kipindi mpaka naokoka naendelea kuomba Mungu mpaka kuna siku nakumbuka Mungu nimelala, Mungu akaniletea funguo ya familia, akaniambia funguo hii hapa, wewe ndio mkombozi pale. Nilikabidhiwa ile funguo. Sikujua maana yake nini, lakini baadaye kadri ninavyoendelea ndio nilijua. Kwa mwisho wa siku iliandaliwa ajali yule mtoto afe mdogo wangu. Sasa sisi tumeokoka na mimi na dadangu tukawa tunaomba. Tunaombea ile familia na mwambia dada tuombee familia. Mwisho wa siku tukaletewa picha kwamba kuna ajali, kifo kimeandaliwa mbele ya ajali. Anayekufa nani fulani. Nikampigia dada simu, tukaingia maombi siku tatu, tukaomba. Tulivyoomba baada ya hizo siku tatu kupita maombi, baada ya wiki mbili mbele ile ajali ilitokea kweli vile vile. Yule mtoto akambeba abiria akawa, yani kuna kidinilo hapa ilikuwa linapita linaenda da. Sasa yeye alikuwa anapiga boda boda pale Msola mjamaa. Sasa akawa sasa yule abiria alipishana ile gari, kwa hiyo inabidi ambebe amkimbizie Mkamba.
Kipindi anamkimbizia anasema alivyokuwa anaendesha ile pikipiki, mbele yake alimkuta mtu na basikeli, mlevi tuseme, na dumu la maji. Amelewa, anayumba, akimkwepa huko anamfuata huko, akimkwepa anamfuata, mwisho wa siku akampama. Alivyompama yule mlevi akadondokea pembeni. Aliyo mlevi hakuumia hata sana. Kachubuka tu kidogo, basikeli yake nzima. Ila pikipiki yake ni nzima. Imedondoka pembeni. Ila yeye alienda kudondoka kwenye lami. Kwa kifupi nisema alipasuka. Yaani ile ajali ilikuwa ni ya kufa, ndio kama vile vile. Aliumia, yani alipasuka usoni, kula hawezi, yani akapasuka pasuka. Damu zikawa zinatoka puani, mdomoni. Ilifika mahali mpaka na kwenye miguu huku aliumia sana. Lakini ashukuriwe Mungu, maombi yale tuliyoomba. Mwisho wa siku alivyodondoka pale akazima. Bahati nzuri rafiki zake wengine bodaboda wakambidi wakamchukua wakampeleka Good Samaritan. Wakampeleka kule wakaanza kumtibia. Walivyomtibia, kadri walivyomtibia hali ikawa mbaya zaidi. Kadri walivyomtibia hali ikawa mbaya zaidi. Sasa kuna wengine ambao kama nilivyosema, wale ambao washikilia maagano wakienda kumuona ndugu, wakienda kumuona ndo wanazidiwa zaidi. Baadaye sasa kipindi hiko ndo anaumwa yule, na wale wazee kama nilivyosema waliumwa ndo walikuja kutoka na wahudumia. Baadaye inabidi sasa Mungu akatuambia mkimwacha anakufa. Inabidi mumhamishe. Kwa kweli tuliomba rufaa, inabidi tumlete huku sasa. Hasa huku tukaa sasa tukaanza dozi ya maombi na tukaongea na daktari, tukampeleka hospitali akapewa kwanza dawa ile huduma ya kwanza kwa ajili ya kumtibia yale madonda yale. Na huku tukawa tunaendelea na maombi, kumuombea, kukemea maroho yale. Tulivyomaliza maombi tukaendelea kumuombea, baadaye inabidi tumchukue tumpeleke kwenye CT scan ile ya kupima mwili mzima, tukampeleka kansa. Tumeenda kule kumpima, alikuwa anakohoa damu na mpaka anatoa damu puani. Akikohoa damu zinatoka. Baada ya maombi tukamfanyia, alivyoenda kupima akaonekana hana shida mwili mzima, yuko mzima kabisa. Hana shida yoyote. Kwa hiyo karudi na yeye akaja akaokoka, tukaendelea kumuombea, Mungu akamfungua akapona. Baadaye tukamuombea hapa akarudi, baadaye akafika kule Mungu akamsaidia, hata pikipiki hajaendesha tena, Mungu akamsaidia akapata bajaji, akaoa na mke wake na familia yake, saizi wanaendelea vizuri. Kwa mwisho siku ile hata ile agano lile la mauti likafanyika, kwa sababu tulienda kuvunja kama nilivyosema mchungaji alivyotuelekeza, ndo baada yule sasa alivyopona vile, ndo baadaye sasa ndo yule alivyopona ndo baadaye sasa ndo tukaenda sasa kuvunja hayo maagano kwenye nyumbani pale. Nashukuru Mungu tulienda, kwa sababu kila mwaka nilikwambia kwamba kila mwaka majanga yanatokea ya kifedha tu, ya uchumi. Mlima lakini mpunga wote unapita. Lakini baada ya miaka mitatu lazima mtu kafara zile. Kwa hiyo baadaye tukaenda pale tukaandaa na sadaka, nikaenda kuongea na mchungaji na mchungaji akaongea na mchungaji wa kule akamuelekeza. Tukaenda pale tukafanya maombi ya nguvu nyumbani pale. Tukaomba pale, bahati nzuri tunashukuru Mungu, yani tangu ule mwaka tunaenda kufanya maagano mpaka dakika hii. Wanalima, wanapata mpunga, wanafanya maendeleo. Zile changamoto zile zote hamna, hata maagano ya watu kufa hamna. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Na inafika mahali mpaka wale wenyewe ambao walioshikilia maagano ya kiganga nini wanakwama, wanapiga simu, naomba tusaidie. Tuna kwa sababu ni ndugu, hata kama anaabudu shetani, madamu wewe usishiriki ile roho yake, leo simama na Mungu, ni ndugu yako, kwa hiyo unamsaidia, maisha yanaenda. Kwa hiyo Mungu amefanya kwa kweli.
Mungu akubariki sana. Tumefurahi sana. Labda tunapokwenda kuhitimisha kwa kifupi, unaweza ukaizungumziaje huduma ya mume wako ambaye ni mchungaji wako?
Kwa kifupi niseme kwamba huduma ni nzuri. Ingawa mimi niseme kwamba kuna kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu.
Nipate ufafanuzi.
Kufanya kazi ya Mungu kama hivi mimi nimeokoka, labda nimepewa karama ya kuimba au hata ya kuhubiri, namtumikia Mungu, nafanya natimiza ile kusudi ambalo Mungu aliyenipa la kuhubiri, la kuimba. Kufanya kazi na Mungu ni kupata maelekezo kama nilivyosimulia mwanzo katika hata historia yangu kwamba Mungu ananiambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kufanya kazi na Mungu kwa maana Mungu ndo anakuwa ndo namba moja, ndo mshauri wako na anakuelekeza kwamba anzia hapa, malizia hapa, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Lakini kufanya kazi ya Mungu ndio hivyo, nafanya tu madamu kutimiza tu wajibu. Na mwisho wa siku tutakuja kuona kwamba watu ambao wanafanya tu kazi ya Mungu wakipita kama kwenye changamoto kidogo, mwisho wa siku mtu anakuambia huduma ngumu, anakimbia anaacha. Lakini ukifanya kazi na Mungu, unapita kwenye changamoto hata kama ni ngumu, utamuomba Mungu, Mungu hapa ni, na Mungu atakuelekeza, mwanangu, hapa fanya hivi, fanya hivi, mwisho wa siku unaendelea. Lakini ukifanya kazi ya Mungu, ukikutana tu na changamoto utakuta mtu. Lakini mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba sisi kwenye huduma tunasema kwamba tunafanya kazi na Mungu. Na hiyo ndio ilichotusaidia hata kufikia hapa. Kwa sababu kama tungekuwa tunafanya tu kazi madamu tumependa tu kuwa mchungaji, tumependa tu kuwa mama mchungaji, tunapenda tu kutumika, nadhani hata hapa tusingefika na tukishaacha tayari. Kwa sababu changamoto zipo, majaribu yapo, mapambano yapo.
Lakini kwa sababu unafanya kazi na Mungu, Mungu mwenyewe anatushindia. Kwa kifupi nisema kwa huu muda ambao tumeanza huduma kama nilivyosema, kwa kifupi tulipita mapito mengi makubwa ya sasa tunarudi tuachane yale ya kifamilia. Tunarudi ya kihuduma. Ya kihuduma tulipitia mengi. Nakumbuka kwa mara kwanza tunakuja hapa kuanza huduma. Maana baada kama nilivyosema Mungu alivyosema na sisi kwa baada ya kuja kwenye huduma, na inabidi tumuombe Mungu, ndio vile vile narudi pale pale. Maana unaweza kaitwa ukasema kwamba Mungu amekuita nenda kanitumikie. Sasa unaweza kutumia akili zako kwamba niende wapi? Unaweza kuanza niende Morogoro, niende Mahenge, utakuta mtu anafanya survey za kibinadamu kwamba labda kule Mahenge naona watu wapo hapo, anaanza kuwaza hivyo. Lakini vizuri ni kwamba Mungu akishakuita muombe yeye mwenyewe akupe maelekezo ni wapi uende. Wapi uende, na huko unapokwenda na Mungu atakushindia. Kama hata Ibrahim, Mungu alimwambia toka wewe nenda, lakini mwisho wa siku mbele akachengesha, akaona mazingira magumu, njaa, akaenda kwenye nchi nyingine ambayo wala Mungu hakumuita. Mwisho wa siku Mungu akamrudisha kule. Kwa hiyo sasa tulivyoingia, Mungu alipotuita sawa, tulienda kuwaaga watumishi wa Mungu wale ambao wachungaji zetu. Kama nilivyosema tulipita changamoto, lakini najua tu wakati mwingine shetani, yani shetani kwa, yani Mungu tu anataka kutukomaza kihuduma. Kwa hiyo baadaye tukamuomba Mungu kwamba ni wapi twende tukakutumikie. Umetuita sawa, twende wapi? Ni Ifakara hii au sehemu nyingine nje hapo? Mwisho wa siku ashukuru Mungu, Mungu tulivyoomba Mungu alimuelekeza kwa sababu yeye ndo mwenyeji hapa. Mimi kama sana sio mwenyeji sana kwa mgeni mgeni, ila Mungu alimuelekeza eneo sehemu fulani Mlabani na uwanja fulani. Alimuelekeza mpaka eneo lenyewe Mlabani na hadi eneo lenyewe ambalo natakiwa tufanye huduma hapa. Nakumbuka tulikuja siku ile, siku ya kwanza kuja kuanza huduma, tukafika ile eneo husika ambao tupo hapa na ambao tunakozungumzia hapa, kulikuwa ni pori kabisa. Ni mji ambao ulikuwa umefungwa sana, hata uweke biashara yuziki, wachawi, mapepo, majini, yani takataka zote za kishetani zilikuwepo. Kwa hiyo tulifika hapa, hilo eneo lenyewe, kipindi hicho huyu eneo tunalijua lakini mwenye eneo hatumjui. Ile kwa tu alikuwa tu na rafiki yake ambaye kulikuwa na nyumba, rafiki yake kwa kando alikuwa anazoea naye. Sasa yule rafiki yake huyo ndo alikuwa anakaa hilo eneo, ndo Mungu alimwekeza eneo lile lile la yule rafiki yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tukaja hapa. Nakumbuka kwa mara ya kwanza tunafika tukashikana mikono, tukamuomba Mungu kwa ili kanisa lizaliwe hapa. Ni mji ambao umeshikiliwa watu wenye dini. Hasa hao wenzetu wa Roma Katoliki kama wanakuja wataki habari za wokovu na Waislamu kama hizi, kama nilivyosema wachawi nini, aina zote za watu. Kwa hiyo tukashikana mikono tukamuomba Mungu kwa habari ya ile kanisa. Tukaliombea ile eneo tukatoka. Tulivyotoka tu ile usiku tulivyolala, waliunganisha yani jeshi lote la huu mji wa Mlabani. Wachawi wote yani magwiji wale wa Mlabani walijiunganisha kundi. Kwa sababu shetani sana anajua kama hapa nini kitakachokuja. Usiku tulipolala walitufuata. Wakasema mnataka kuanzisha huduma pale. Pale sisi tuna kituo chetu ambao tunakutanika. Na kama mnataka kufa mkaanzishe muone. Lakini cha ajabu kama nilivyosema vivi, Mungu aliyetuita na Mungu ndiye aliyetuelekeza. Alivyotuambia vile, yani tuliomba tu kwa jina la Yesu, yani tukaonyesha wote wamepupuruka, yani wameondoka. Tukapiga, yani kama Mungu mwenyewe alishughulika nao, mwisho siku wote wakakimbia wakaondoka. Sasa kama ndio umeingia tu kwa kupenda tu huduma, alafu unakutana na vitisho kama hizo, unaweza kusema nife, nihatarishe maisha yangu. Lakini baadaye tukasema Mungu, vile vile tumesema Mungu wewe uliyetuita na uliyetuelekeza, hata vita iliyoko hapo utaiweza. Sisi tunakusikiliza wewe. Kwa mwisho siku wakatutisha kwa namna hiyo, lakini sisi tukaungana, tukaja hapa tukaomba. Mwisho siku tukaanza kutafuta. Kwa kifupi tulianza mazingira ambayo kumbuka yeye kasoma na mimi mwenyewe kama ni hivi nilisoma, nilikuwa tayari kwenye kazi, lakini mwisho siku tukaacha kazi. Baadaye tukaja kwenye huduma, bado hata uchumi bado hujachangamka. Tukaanza kukata hii mianzi Ulaya hii, tukakata, tukaja tukachomeka. Baadaye tukatafuta sasa, tumekuwa yani kama mataila tu, yani watu paka wanatucheka mtaani kwa sababu wanatujua. Na mimi uzuri kwamba mji wenyewe ambapo tukuja kuanza huduma, na mimi ndo niko hapo Steve, nilikuwa nafanya feed na mwenyewe alikuwa anakaa hapo jana, wanamfahamu na mwalimu wa ujasiriamali anajua, aliwafundisha wengi, watu wanamjua. Kwa hiyo baadaye wanakuja wanamuona tunakata mianzi, tunaanza kujenga kibanda. Haya, juu kwenye kuenzeka tumeenda kukata kutia miwese.
Mnapojenga hapo, mmejenga bila idhini ya mwenye kiwanja au tayari mmeshakinunua?
Sasa hapa kipindi hiko sasa tulikuwa hatujanunua kwanza, hata hela tulikuwa hatuna, kama nilivyosema tumekuja kwanza hata hela hamna. Na ndio maana hata yeye Mungu alipomuelekeza kuja kwanza akasema mimi nataka nitafute kwanza hela. Lakini cha ajabu niseme kwamba kwa mara ya mwisho ndio baada ya mimi kurudi nimwambia twende tukaanze huduma, yeye akasema mimi nataka nitafute kwanza hela ili twende. Baadaye aliandaa semina Kilosa. Alienda kule aliandaa semina, lengo langu kama nilivyosema kwamba akienda kwenye semina huwa kupata milioni 2-3 kawaida. Kwa hiyo aliandaa semina zake kama 2-3, akipata milioni kadhaa tunaweza tukafanya.
Cha ajabu sasa alivyoenda huko, kaandaa semina kweli, kaandikisha watu wengi matangazo. Ila siku ile ya kwanza semina akajikuta yuko yeye na madawati tu darasani, hata mtu mmoja hajatokea. Yaani mpaka wale hata waliomsaidia kuandikisha hajafika. Sasa baadaye akapiga magoti sasa akaomba Mungu, Mungu, sasa inakuwaje wakati mimi nilikwambia nije huko nifanye semina nipate hela. Mungu akamwambia wewe umekuwa Yona. Umeacha kule ndiko kuitia unakuja huku. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa sasa haya hamna mtu aliyokuja hata kwenye semina. Ingawa alitumia gharama kama vile matangazo nini haya, hata nauli ya kurudia tena huko hana. Mimi kipindi kwa sababu kaniambia mimi nikatafuta hela itwende, na mimi nikakaa nyumbani nikaa namsubiri. Kwa mwisho wa siku sasa hata nauli hana. Mwisho wa siku kilichotokea inabidi aombe toba sasa kama Yona, Mungu nisamee. Sasa hapa naomba unisaidie nipate hata nauli tu ya kurudi nyumbani. Ndio Mungu akamuelekeza, nenda kwenye nyumba fulani, kuna mtu pale utamfanyia kazi yake atakupa hela. Na kweli akatoka. Sasa huyo mtu bahati nzuri anasema kwamba alikuwa ni kama ni mwenyekiti. Anamfahamu. Kwa hiyo akaenda pale, akafika pale, akaongea naye mwenyekiti akasema umekuja eh? Ndio akamwambia kwani wewe unafanya kazi zako nini? Na nikasema mimi na print haya ma-t-shirt nini, akajieleza vile kazi zake. Akasema mimi nina ma-t-shirt yangu hapo bwana, nataka uniprintie. Uniwekee zile nani nembo lebo zile. Akaongea naye baadaye mwisho wa siku akamletea hapa, ni kweli akamfanyia ile kazi. Baadaye akamwambia tu, akamwambia kama shilingi ngapi? Madamu yeye ombe yake apate nauli tu ya kurudi. Kwa mwisho wa siku yule baba akamwambia mwanae, nenda pale kwenye drawer kuna hela pale nimeileta, chukua ile hela mpe. Yule mtoto akachukua zile hela akampa. Baba akamshukuru pale, haya bwana mimi naenda, haya akaondoka. Kufika mbele ndo akaja kufungua akakuta 50,000. Nauli ambayo kutoka Kilosa mpaka hapa Ifakara ilikuwa kipindi kile ilikuwa kama shilingi 15,000. Kwa hiyo akapata na hela kufikia nyumbani. Ndo alivyotoka pale ndo akaja. Alivyokuja ndo tukaanza kuweka mikakati sasa ya kuja huku sasa. Baadaye sasa Mungu akamwambia kazi ya Mungu anafanya mwenyewe. Sio wewe, kazi ni ya Mungu na anafanyaga mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba nitafute hela sio nini ndo nikaanze. Mwisho wa siku unajikuta tu unazidi kuangamia kupotea. Ndio kama mimi nilivyosema kwamba mpaka nikarudi kazini tunafanya kazi kule, lakini mwisho wa siku uchumi wote kila kitu. Na kweli kusema kweli msi mpaka kuja maisha yetu kuja kurejea baada ya kuingia kwenye huduma. Ndio tukarudi kwenye ile level angalau unaiona kwamba afadhali. Lakini mwanzo kabla ya hapo kwa kweli tulipita. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Tuliuza mpaka miogo hiyo kanga 100 100. Mpaka wanatucheka, mtu msomi anauza miogo. Kwa hiyo hizi changamoto zipo, lakini Mungu alitusaidia. Kwa hiyo baadaye ndo baada ya hapo ndo tukaja sasa hapo kwenye uliniuliza kwamba kwa habari ya inzini ya kupata wapi. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu alikuwa na yule rafiki yake, na rafiki yake ndo kuna nyumba pembeni hapa alikuwa anakaa na kiwanja ndo alikuwa anakisema. Kwa hiyo sisi tuliongea na yule rafiki yake. Kuongea naye kama kumuomba, sisi tu tunaweka tu. Ila kwanza hata kukulipa ile tuseme tulipe kwa mwezi hatuna. Tulikuwa tunaomba sisi tufanye tu huduma hapa. Ila mbeleni huko tukipata pesa tunaweza tukahama, ila tunaomba tu tuanze. Kwa hiyo tukaongea naye hivyo sasa tukaanza. Tukaja hapa sasa tukaanza kuchomeka hiyo miti, kata makuti ya maweza tukaenzeka juu, tukatafuta viroba vya simenti ambavyo watu wamejenga nyumba vimetupa, tumeviokota vile, tunavifua, tunavishona na shindano hizi za mia hizi za nguo, tunazungushia. Jua likiwaka makuti ya jua yakikauka basi jua linawapiga mpaka ndani. Tumeanza huduma mimi na mchungaji. Yaani sasa tukawa sasa uzoea kama nilivyosema mimi Mungu alinipa huduma ya praise ya uimbaji. Kwa hiyo tukifika kanisani tunaweka matofali mawili viti. Mchungaji anakaa hapo, tunakaa hapo. Mimi nasimama mbele na muimbia yeye sifa. Ndio mshirika wa kwanza. Naimba, nikimaliza pale naabudu, kisha abudu, mimi narudi na kuwa mshirika, yeye anakuwa mhubiri. Kwa kweli tulichekwa, tulidhihakiwa na watu wanatufahamu. Watu wanapita naangalia libanda lenyewe limekaa ovyo ovyo, sasa hivi banda la video au. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi zote changamoto sisi ndio rudi papa tunamwangalia Mungu alituita. Na kazi ni ya Mungu, tunaambia Mungu mwenyewe. Tunacheka huko tunazaa lakini sisi tunamlilia Mungu tu mwenyewe. Umetuita, tunaomba tu mwenyewe ujitukuze. Kwa hiyo tukaendelea kwa namna hiyo. Kwa habari ya kazi kama nilivyosema, kazi sasa tumeacha, lakini nahitaji riziki. Nikamwomba Mungu, Mungu nifanye kazi gani? Mimi nimeacha kazi kule. Lakini nilipofika hapa pia hapa hapo Steve nilikofanyia kazi wakaniita. Walivyojua kama nipo wakaniita, wakaniambia uje kufanya kazi kila siku nakupa 10,000 kwa mwezi 300,000. Nikataka niende. Baadaye siku nikapanga kwa sababu nipo hapa hapa, mchungaji anaendelea na huduma, mimi niende kufanya kazi pale. Ila kwenye swala la wito mimi nisema kila mtu ana wito. Mwingine anafanya kazi, anaendelea na wito, lakini mwingine mke wake anaendelea kufanya kazi, baba mchungaji, kwa hivi inakuwa hivi. Au wote wanafanya kazi, ila inategemea na wito wako. Sasa siku ile na mimi nilipofika hapa, nilipopata ile neema ya kwenda kazini tena, wakanitaka nikafanye kazi. Na nikasoma mazingira nikasema itakuwa vizuri kwa sababu kwanza nipo hapa jirani, naenda kazini na mchungaji huko anaendelea na huduma. Lakini kwa kifupi nisema kwenye swala la huduma hii Mungu alitaka pia tushirikiane wote kwa pamoja. Sasa siku ile nikaongea nao sawa, na kesho nakuja kuanza kazi. Nikakubaliana nao safi.
Na nikaja mchungaji nikamwambia, mchungaji akasema sawa, nenda. Mimi baadaye usiku nimeandaa vyeti vyangu kila kitu, asubuhi niende kazini. Usiku nikalala. Nilivyolala nikaota sasa tupo kanisani hivi na watu wengi wanahubiri na mchungaji yuko mbele, watu wamejaa wengi, afu yeye akawa anahubiri. Na mimi nipo pale na wale watu nimekaa huko na yeye anahubiri pale mbele. Baadaye mimi nikatoka pale kanisani. Nikatoka nikashika vyeti vyangu. Nikawa naenda zangu wapi? Kazini. Nilipokuwa naenda nikafika njiani nikakutana na gari limebeba jeneza na watu wapo nyuma yake wengi wanaenda kuzika. Mimi ndo nipo mbele ndo napita ile barabara nipite niende zangu kazini. Nilipofika mbele pale sasa nikaonyesha sasa ndo nalipisha ile gari ili watu wapite ili mimi niendelee zangu, nikapisha kwa pembeni ili watu waendelee kupita. Sasa kipindi napisha lile gari likageuka ndio linanifukuza mimi ili liniingize mle kwenye jeneza na wale watu wote wananifukuza ili waniingize mle wakanizike. Sasa baadaye mimi nikawa nakimbia. Sasa kwenye kukimbia nikaonyesha sasa nakimbia sasa narudi nilikotoka, sababu si ndio watu wako mbele yangu, narudi huku nilikotoka. Nikakimbia nguvu za kibinadamu nikashindwa, yani watu wakawa wengi wananikaribia. Baadaye nikaanza kuita Yesu niokoe. Baadaye ikatokea picha ya Yesu kabisa vile vile kama vile walivyotuliza ile kwenye bahari pale kina Petro walipokuwa wanataka kuzama, alivyotuliza shari. Sasa nikaonyesha sasa Yesu akatua mbele yangu. Alivyotua mbele yangu mimi basi sasa nikaenda kujificha kwake, nikajificha kwake. Nilivyojificha nyuma yake, yeye akasimama sasa. Alivyosimama akastopisha lile gari lililokuwa nataka kunifukuza mimi liniue ili nitumbukize mimi likanizike. Akastopisha, afu baadaye akalielekeza liende kushoto na wale watu. Akawaelekeza waende sehemu nyingine kabisa, waniache. Afu baadaye akanirudia mimi, akanigeukia. Akaniambia hivi, huku unakokwenda sio kwako, kwako huku. Alikonielekezea mkono alikonyosha ndio huko mchungaji ambako anahubiri. Ndio akanionyesha mkono kwa sababu wewe unataka ukaungane na yule pale ukakae kule. Uende, sio huku unakokwenda huku. Baadaye ndio sasa baadaye nikastuka. Nilipostuka nikaanza kusema. Lakini baadaye nikawaza nikatafakari njozi nikasema, lakini njozi yeye mbona anajieleza tu kabisa. Haina haja tena ya kutafuta majibu. Baadaye nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, kwa hiyo huku mimi nisiende niende, akasema rudi huku. Na ndio maana akanikumbusha akasema, na ndio maana nilikutoa kule, nilikwambia toka nenda. Ndio akanikumbusha ile alivyoniambia nenda mkaungane naye mkafanye kazi. Kwa mwisho wa siku nikamwambia baadaye kama nilivyosema si ndio yeye aliyotuita, nikamwambia haya Mungu sawa mimi niko tayari. Ile sasa tunaona tunataka kula, tunataka pesa, nifanyeje? Baadaye ndo akanielekeza sasa kwa habari ya kazi, akaniambia mume wako saizi yupo kwenye huduma na yupo huko. Sasa cha kufanya sio kumaanisha kwamba ndo tusifanye kazi kabisa. Kazi tunafanya, ila tu tuliondolea tu kwenye hizi sehemu zetu za kuajiliwa hizi ni kwa sababu mchungaji alijiajiri mwenyewe ingawa, lakini kwa wakati ule ilimlazimu aje zaidi adili zaidi huko kwenye huduma zaidi. Na mimi mwenyewe kama unavyojua kazi zangu kama nilivyosema mwanzo kwamba nikienda asubuhi narudi saa 6 za usiku, saa nyingine saa 5. Lakini huku kazi kama unavyojua watakuja watu wanahitaji kuombewa, wengine wana mapepo wanahitaji huduma na mimi nipo kule. Kwa hiyo inakuwa ukimwachia peke yake inakuwa changamoto. Kwa hiyo lazima na mimi niwepo naye. Mtu akadondoka hapa na mapepo, mwanamke ngozi imefunuka yuko peke yake inakuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndo inabidi nilazimu na mimi nije huko. Kwa baadaye nikamwambia Mungu nifanye kazi gani? Ndio Mungu akanielekeza kwamba mume wako si mwalimu wa ujasiriamali, na kipindi kama nilivyosema aliacha kazi na madawa alirudisha nyumbani haya, sabuni hizi za maji, za vipande, madawa ya kung'arisha masinki nini kama hivi. Ndio akaniambia kwamba cha kufanya sasa hivi kwa wakati huu, tengeneza sabuni wewe unauza mtaani. Unarudi unashikana na mume wako. Na kweli kwa hiyo nashukuru Mungu na inabidi niache. Vyeti vyangu viko ndani nimeacha. Baada ya hapo sasa nikaanza sasa sabuni nauzia wapi? Mji mgeni nitaanzaje? Na bado sijaifahamu vizuri Ifakara. Lakini baadaye nikamwambia Mungu, madamu umesema mimi nitaanza. Nakumbuka nikaanza na chupa 5, napita nyumba kwa sababu ngine nasabia leo natoka hapa mpaka nyumba 5. Baada ya pale narudi ili nisipote hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaanza kwa namna hivyo hivyo kwa mguu kama mwezi, baadaye nikapata basikeli nikaanza kusambaza. Kwa hiyo kadri ninavyoendelea nilianza na chupa 5, baadaye mpaka dakika hii yani niseme kwamba kwa siku nauza chupa 30, watu wa lita 5 5 hizo wanachukua. Kwa hiyo nimekuwa na wengine wanahitaji sasa, Mungu sasa amefungua kibali, watu wanahitaji pia kujifunza semina za ujasiriamali, wanakuja hapa tunawafundisha, tunauzia madawa, tunawafundisha, tunapata pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata pesa, tunafanya maisha yetu na nyingine kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yakawa yanaenda. Lakini kingine pale hapo kingine tena ashukuru Mungu kwamba kazi hii haina ile masaa 24. Kwa hiyo kwa mfano natoka masaa yangu mawili, mawili na nusu nimerudi. Kwa hiyo nikirudi naendelea na huduma. Kwa hiyo naweza nikatoka saa 1 mpaka saa 3 nimerudi nyumbani. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo ndio hivyo kama nilivyosema, ndio tukaja tukaanza huduma.
Ndio tukaendelea navyo kama hivi tukio la kwanza ndio
Labda kabla hatujaendelea mbele, au umesema mnauza dawa, kingine ambacho mnakifanya
hapo tulianza sasa kuuza dawa hizi sabuni, baadaye kama hivi na yeye naye akawa anafundisha na watu wanakuja hapa anafundisha semina. Mimi saa nyingine naenda kusambaza sabuni huko na yeye anafundisha semina. Kwa kipindi kile tulivyoanza huduma, kweli Mungu alifanya njia na aliniwezesha hata kwa habari wateja mpaka wananizidia. Na nikienda kwa siku nauza 50,000, nikifeli 40,000. Kwa wiki nikipiga mahesabu pale na 200,000. Kwa hiyo inafika mahali kama Mungu akaturudisha kwenye maisha yale yale ya kipindi kile tunaoana tulikuwa na hela. Kwa hiyo Mungu alifanya. Baada hapo tukaendelea hivyo, lakini baadaye tukaanza na kilimo, tukatafuta mashamba, tukawa tunalima, tunapata mazao. Tunawasaidia na kama hivyo wengine wanakuja hawana chakula, tunahudumia kiroho lakini hata na kimwili tunawapa chakula, lakini kingine kama hivi kazi hawana na ujasiriamali tunao vitu vingi, kwa tunawafundisha na wao wanafanya. Kwa hiyo katika pia na mimi pia namshukuru Mungu kupitia hiyo kazi yangu ya ujasiriamali nafanya na injili huko huko. Nakumbuka kwa mara kipindi naanza tu nikaenda nikakutana na mama ambaye alikuwa na mume wake ana watoto watatu wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Baadaye mume wake kamtelekeza kamwacha kutokana na hali ngumu ya maisha akaondoka. Yule mama aliachia watoto watatu wanasoma na nyumba ya kupanga anadaiwa kodi ya mwaka mzima. Na hata kazi hana na anafanya biashara za mgahawa, na mwisho wa siku anapika chakula anauza sahani mbili, chakula kinabaki. Kwa hiyo paka mtaji hana, maisha magumu. Nakumbuka kwa mara mwisho nafika pale namkuta yule mama ameshika dawa anataka kunywa afe. Sasa mimi napita, lengo langu nilikuwa naenda nimuuzie, nauza, sasa unajua nazunguka nyumba kwa nyumba kuuza sabuni. Nafika pale nikamkuta yule mama kashika dawa. Sasa mimi nikajua mgonjwa. Sasa cha ajabu kilichonishangaza, zile dawa zilikuwa nyingi, hizi fragile zilikuwa karibia 10. Kazishikilia na maji. Sasa nikamsalimia, namkuta kama mtu amekata tamaa kabisa hivi. Baadaye roho akaniambia kaa chini ongea naye huyu mtu. Nabidi nipaki baskeli yangu na sabuni kae. Nikaanza kumuuliza shida, vipi mama, mbona unaumwa nini? Akalia sana yule mama. Alivyolia baadaye nikaanza kumtuliza. Baadaye ndo nikaanza kumhoji shida nini, ndo akaanza kunisimulia. Akanisimulia matatizo yake yote. Baadaye nikamtia moyo nikamwambia sawa, hata kama amekuacha, lakini sasa unapokufa hawa watoto unaacha kwenye mazingira gani? Uone kwamba hawa watoto watateseka zaidi. Sawa, hata kama ameondoka, wewe amua tu kuwa na Mungu, amua kuokoka. Mungu atakusaidia, utapata kazi, utaombewa na utalea watoto wako hao, watasoma, watafika mbali, hata mume wako Mungu anaweza kumrudisha. Kwa hiyo wala hata usiwaze hivyo kunywa sumu na ni kunywa hizi dawa. Mwisho siku nikamnyang'anya zile dawa, nikaongea naye pale. Kwa kifupi yule mama nilivyoongea naye kwanza akapata matumaini, akatiwa moyo. Baadaye akasema na hapa siondoki, na usiondoki, nataka niongozane na wewe mpaka huko kanisani kwako. Kwa mwisho siku sana mimi nikaacha ile biashara sasa, sikusambaza zile sabuni, nikambeba na yule mama, nikabeba na basi yangu, tukarudi wapi? Mpaka nyumbani. Tukakaa tukaonana na mchungaji, tukamuelekeza kupasa kufanya, akaokoka, tukamwombea. Posho alikuwa hana chakula, kama nilivyosema mahindi tulikuwa tumelima tunaye, afu wenyewe tupo wawili tu. Kwa mwisho wa siku tukachukua mahindi yale tukampa na tukampa na hela. Sasa ingine kama hivi nafanya ujasiriamali hela napata, tukampa hata mboga, tukamwombea akaenda. Baadaye tukamwombea biashara yake, tukaenda paka kwenye biashara yake ya mgawa. Tukamwombea, mwisho wa siku akawa sasa anapika kilo 10 anauza zote. Mwanzo alikuwa anapika kilo 2 lakini zinabaki. Anauza zote, wateja mpaka anamzidia. Akaja akashuhudia. Baadaye akasema hivi, baadaye sasa kapita ile kipindi kile kulikuwa na kipindupindu, akafungia biashara yake. Kazi hana, tukamwambia haina shida, hata kama kazi hamna, tukamfundisha ujasiriamali. Kwa kweli ameuza ujasiriamali, amecheza na michezo yake, amenunua kiwanja, saizi amejenga nyumba na anaendelea vizuri na watoto wake, ameokoka safi. Kwa hiyo Mungu yani nafanya kazi lakini na injili huko huko. Mungu ananikutanisha na watu pia tunawashuhudia injili. Wengi tu kwa kupitia kazi yangu wengi wameokoka, nakutana nao huko kwenye changamoto, kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Hongera sana mama jasiri, mama mpambanaji. Mungu akubariki sana. Okay, tunaona jengo sasa hapa ndipo mnakofanyia huduma. Pengine kwa mtu ambaye anasikiliza, anatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, akikupa nafasi ya kuomba hitaji, unaweza kuomba nini?
Kwa kifupi mimi niseme kwamba kwanza tunashukuru kwa haya yote, lakini pia kama nilivyosema mwanzo, kazi ya Mungu haina mfadhili. Wafadhili ni sisi wenyewe. Na kama hivi Mungu anatutendea makuu, anatufungua, anatuokoa kwa gharama kubwa. Kwa kifupi ni kwamba Mungu ametutaka sisi ndo tutumike na tufanye kazi yake. Na hata Yesu ameacha agizo kwenye ile Mathayo 28 kwamba 28:19 pale, nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kazi tumepewa sisi tuliookoka, tuendelee kwamba kumtumikia Mungu na kumhubiri Yesu. Kama nilivyoshuhudia mwanzo kwamba niliokoka mimi, lakini kuna watu ambao walifanya mikutano wakaja wakatushuhudia mpaka sisi tukasikia Injili tukaokoka. Lakini na Mungu pia simuone mtiririko ule ule, na sisi tukaokoka naye akatukataka tena nako nini tuwashuhudie wengine hivyo hivyo tufanye kazi yake. Kwa hiyo kwa sisi hapa tuseme kwamba kwa sasa hivi tuna ujenzi ambao unaendelea.
Nadhani kanisa letu mtaliona lipo hapa. Kikubwa sisi tunahitaji support yenu kwa ajili ya ujenzi ambao unaendelea mahali hapa. Tunajitahidi, Mungu anatutia nguvu kwa mali tulizokuwa nazo na kipato tulichokuwa nacho, lakini ukiangalia mahitaji ya ujenzi ni makubwa zaidi, lakini tunajenga kwa imani. Maana ukiangalia kama nilivyosema, kazi ya Mungu sisi wenyewe ndio wa support. Na ukiangalia sasa hivi wengine kwenye kwa habari ya kutoa, kama unavyojua, mioyo yao imekuwa migumu wakati mwingine, lakini kwa mtu ambaye unamjua Mungu kama mimi hivi niseme kwamba Mungu aliyenitendea na mpaka hapa kufikia, najua nani nayemtumikia, kwa sababu hata Mungu anasema kwamba tukitoa hapa tunaweka hazina mbinguni. Kwa hiyo kubwa, kama mtaguswa, tunahitaji support yenu kwa ajili ya ujenzi ambao unaoendelea mahali hapa, kwa sababu kupitia ujenzi huu watafunguliwa wengi, watakombolewa wengi na Mungu atatukuzwa. Kama tulivyosema mwanzo. Kwa mfano tuchukue kwamba kwa sisi tulivyofanya hii huduma hapa, mimi niseme kwa watu ambao waliofunguliwa, waliokombolewa na Mungu aliwatendea miujiza hawahesabiki. Na huduma yetu inakuwa tuseme kwamba yani watu wanakuja wanaombewa, kama hivyo, wengine wanatoka sehemu mbalimbali wanafunguliwa, wengine wa hapa, lakini wengine wengi sana wa kutoka nje. Utakuta wanakuja hapa wanaombewa, wanafunguliwa, wanaondoka, wanasimama na Yesu kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kupitia sadaka yako ni sadaka mojawapo ni ya Injili, tunamhubiri Yesu. Kwa sababu watakapokuja watafunguliwa, watapata huduma hapa. Wakitoka na wao wanamtukuza Mungu na Mungu atatuinua zaidi. Mimi niseme kwamba kwanza tunawashukuru. Hatujawahi kuwaza wala hatujawahi kufikiria. Ingawa huyu mzee mimi nisemege kwamba yani ana maono yake mengine anaweza katamka, unaweza usielewe, lakini mwisho wa siku yanakuja kutimia. Niseme kwamba hii huduma tuseme kwamba yani ni Mungu amewaelekeza kufika hapa. Kama nilivyosema, mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria wala sikuwahi kuwaza. Lakini huyu mzee alikuwa tuseme kwamba alikuwa ana mawazo hayo, anatamani ahudumie ulimwengu mzima. Lakini changamoto, unafikaje? Nakumbuka kuna mchungaji mmoja akasema kwamba unaweza ukawa na upako wa kutembea viwete, lakini kama hujafika kwenye huduma kama hizi ukapata watu kama hivyo wa kukusapoti, wa kufanya huduma na wewe, mwisho wa siku unaweza ukaomba hapa ukaishi hapa wala siujue mtu yeyote. Kumbe mtu una upako wa kutembea kiwete na una huduma kubwa, lakini ukaishi hapa hapa. Lakini sasa kama hivi mnavyofanya hii huduma mnayofanya, mimi naamini kwamba wengi wanabarikiwa na wengi wanafunguliwa kupitia hata hizi shuhuda zetu. Hapa tumeongea tu habari ya shuhuda na ni machache, lakini ni mengi. Lakini kwa hivi kama hivi kuna mwingine anashangaa alipitia changamoto kama za kwangu mimi, lakini mwisho wa siku anapokuja kusikia anapata nguvu tena ya kuinuka na kuendelea mbele. Kwa hiyo huduma hii ni njema sana, na mimi niombe kwamba muendelee hivyo hivyo na mfike mbali zaidi, na sio sisi tu, kwa sababu wapo watu wengi, muwafikie wengi na muendelee hivyo hivyo, na Mungu atawabariki na kuwainua sana, kwa sababu hamfanyi kazi ya shetani, mnafanya kazi ya Yesu, na wote wanaomtumikia Mungu watalipwa pasipo kuzimia mioyo. Ingawa hapa duniani mnaweza msilipe, lakini baraka mtazikuta mbinguni. Na ndio maana najua, mimi naamini Mungu ni mwaminifu. Hata hapa duniani atatupa mara 100 kisha uzima wa milele. Na ndio maana hata mimi nikasema hata si wenyewe mpaka saa hizi niseme Mungu amefanya. Kwa hiyo naamini kikubwa tu kazi yenu kwamba ni kubwa sana. Muendelee hivyo hivyo, changamoto zipo, upinzani upo, mapambano yapo, lakini kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu, mimi niseme kwamba Mungu aliyetushindia sisi, kama nilivyosema hapa najua tu kwenye swala la huduma hatujaingia sana ndani ndani, lakini ni mengi. Tulipigwa mpaka na mabomu kabisa. Mengi yalitendeka. Lakini Mungu amefanya na ametushindia. Kwa hiyo Mungu aliyetushindia sisi ni huyu Yesu ambaye tunamtumikia wote na atawashindia katika mambo yote. Huduma yenu ni njema, kwa hiyo muendelee na msituache. Na natamani tufike mbali zaidi na wengine muwafikie zaidi. Na huyu mchungaji mimi niseme kwamba mwanzo ilifika mahali, kwa kifupi, alikuwa alianza mpaka huduma hizi za kuhubiri kwenye redio. Sasa changamoto ni kweli alikuwa anahubiri redioni, akawa anaenda kama tunajichangisha hapa, anaenda na watu wanafunguliwa, wanampigia simu, wanakuja. Lakini mwisho wa siku uchumi, pesa ikawa sasa ndio hivyo, kama unavyojua tunachangishana nyinyi wenyewe tu, mwisho wa siku kama unavyojua wote hakuna, wengine wana maono tofauti. Wewe unaweza kuwa na maono ya kufika mbali, lakini mwingine ana maono ya hapa hapa. Kwa mwisho wa siku ikawa ni changamoto ya kifedha, mwisho wa siku aliacha. Na ndio maana mpaka mlivyofika, kwa kweli mimi ningesema ni Mungu tu, kwa sababu ule mpango alioanzisha ni wa kimungu na Mungu alitaka. Sasa wakati mwingine Mungu ameinua mawe ili kusapoti. Kwa hiyo mimi nisema kwamba tunawashukuru sana na Mungu awabariki na tunawaombea na Mungu aendelee kuwalinda katika huo utumishi ambao mnaofanya. Najua kwa gharama kubwa, lakini kama hivi mnajitoa kwa nauli zenu, mnakuja mpaka huku. Kwa kweli Mungu ainue na awabariki na awawezeshe katika mambo yote ili kazi yake iende mbele. Amin.
Kama hutajali, tukipata mawasiliano yako kwa mtu pengine ambaye anaweza akakupigia simu akahitaji kuwatia moyo, karibu.
Asante. Mawasiliano yangu, namba zangu za simu ni 0779 530 990. Hiyo ni namba yangu ya simu.
Mtazamaji wetu wa NYTV, nina imani kabisa umetupata barabara kutokea hapa Ifakara. Ni mji mdogo wa Ifakara ambao uko katika wilaya ya Kilombero. Na huyu ni mama mchungaji, umesikia mengi ambayo tumeweza kuzungumza naye. Nina imani kabisa utakuwa umejengwa kwa namna moja au nyingine. Endelea kuitazama kituo cha bora cha matangazo cha NYTV. Mungu akubariki.
Amina, asanteni na karibuni sana.
Asante.
Amina.